Nimeongea jamani kuhusu hawa external investigators. Serikali ambayo inahimiza uchumi wa viwanda, doa la kwanza ambalo inapaswa kuliepuka ni hili la kidnapping na mauaji, kwa sababu investors wanapoenda mahali, cha kwanza wanachoangalia ni security na stability ya ile nchi kwa maisha ya watu na political stability. Sasa kwa sababu kuna hizi mashaka mashaka mengi, na kwa sababu kuna watu wana hofu, kuna watu wanasema jamani, mbona hii haieleweki, mbona haieleweki, mbona haieleweki, mbona Lissu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa sababu kuna hayo mashaka, serikali makini itaswallow pride yake na itawaomba watu ambao wana uwezo. Kama tunaomba condom, yani kama tunaenda kuomba condom kwa ajili ya kufanya mapenzi holela ama mapenzi sawa sawa, yani kama serikali inaombaga condom, inaonaje aibu kuomba msaada wa kimataifa? Huku barabarani ukipita huku tunapewa neti za bure, unakuta imeandikwa neti hii imetolewa kwa msaada wa watu. Kama tunaomba chandarua kwa ajili ya malaria, tunaomba condom kwa ajili ya zinaa, tunashindwaje kuomba investigators, serious investigators waje watuambie nani anataka kutuharibia nchi yetu? Ni wageni gani hao wanataka, hao wazungu gani hao, wametoka nchi gani hao? Kwa nini wanataka kumharibia rais wetu mpendwa mtukufu wetu Magufuli? Wanaona Magufuli anakwenda vizuri kwenye viwanda, hao waweza kuwa ni majirani hawa, wametumwa kuja kuchafua stability ya Tanzania. Wakina nani hao? Wamempiga Lissu risasi hawa, wakaenda na kwa Kalamani wakachukua na makamera. Hawa wakina nani watakuwa wabaya? Hao wanataka kumharibia rais wetu mtukufu kabisa hawa. Wangemshauri Mheshimiwa Rais, sikiliza, tulete watu ambao wana experience ya investigation for over 500 years. Mwambie Rais, Marekani ilivyopata ataki ya World Trade Center, Mossad walishiriki, Scotland walishiriki, F-15 walishiriki. Sio aibu kushirikisha watu wenye uwezo, watu wataalamu, watu wenye akili. Mheshimiwa Rais, hawa majamaa, hawa wazungu hawa wanaweza wakawa wametoka Kenya, hawa wazungu wanaweza wakawa wametoka nchi ndani, wanaona wivu sana tunavyopiga hatua, unavyoungwa mkono na wabunge wa upinzani kila siku, wanasikia wivu hawa wazungu. Hawa ni Machadema atakuwa haya, yanaleta wazungu. Mheshimiwa Rais, tulete hao watu wawaibue hao watu. Ingekuwa ushauri Ikulu ule. Hao wasema uongo jamani. Sasa mimi nasema hivi, kwa sababu hiyo namna pekee yake ya serikali kujitoa katika, tuanze na swala Lissu. Swala Lissu, Beni Sanane. Beni leo tunavyoongea mama yake anaumwa moyo na pressure, ameshindwa kazi. Baba anaumwa moyo na pressure, moyo umepanuka, ameshindwa kazi. Familia ya Azory itakuwaje? Lissu leo yuko bado Ubelgiji, hata akipona hawezi kuja kuwa Lissu yule alikuwa ni Lissu wa kawaida, kwa sababu aliumizwa sana. Sasa mambo yote haya yanaichafua nchi, na sisi wote ni Watanzania. Sasa tumsaidie rais.